Kidogo
Kama Mazele. Eh? Ah, mna wapi swali kwa kawaida unaweza kuwa hivyo.
Wa John, vipi wewe?
You ready? Are you ready?
Uko tayari? Mike iko.
Jipangeni vizuri ndugu zangu, mmetanda. Au tukufanyia pale kwenye arrival
Nyie mko sawa?
Are you ready?
hapo hapo.
Ah, pale haruhusu kusimama. Bana, kwanza mabuti tumeona kwenye mitandao ya kijamii umeshuka na hivi chani yanauzwa bei gani na yanaitwaje labda design yake?
Ah, haya kwa this time kwa mara ya kwanza ilivyotoka ilikuwa dola kama 650, lakini this time tulipofika kule tumeweza kufanya kuweka bei fulani ambayo kidogo kwa Watanzania wanaweza ku afford Afrika, kwa sababu most of them ni 650, 670 hivyo. Ni yes.
Wakati hivi viatu wanavintroduce kwenye mitandao, mastaa wengi waliposti kwenye IG zao wakasema wanatamani kujua ni star gani wa kwanza atavaa hivi viatu. By the way, Mo Savage, kuna star yote ambaye ashavaa au ni kwa mara ya kwanza ndo tunaviona?
Kwa Bongo hapana, ila Kanye West nahisi ndo kaenda na hizi dundo.
Yeah, ni kweli atakuwa kanzia Kanye West, lakini kwa Bongo hakuna mtu yote alovaa. Most before wakati niko nje nilikuwa napata DM kibao. Oh, nitumie hiki kitu, maana watu wengi naona walikuwa wametumia picha ya Kanye West na mzee mmoja anaitwa Jadi, yeah. Yeah, ndio walikuwa wanatumia picha zikawa zimesambaa mtandaoni wananitumia. Kwa hiyo but nzuri kwa sababu niko sehemu ambapo viatu vinapatikana, nikaweza kuarrange, lakini kwa hii Tanzania I think I'm the first one, bro.
Sawa.
Kwa hivi itakuwa inapatikana store kwako kwa mara ya kwanza, ndio Mtanzania wa kwanza kuvileta Bongo.
Yeah, I think next of 2 weeks, yani kuanzia leo, kuanzia sasa mpaka wiki 2 itakuwa nishaanza kuleta mzigo sasa pale.
Labda kwa haraka haraka vina utofauti gani na viatu vingine, labda vina nini ndani?
Mzigo utakuwa ofisini pale. Yes. Ah, no, yani unajua hawa wanavyotengeneza vitu kwa yani kwenye upande wa viatu. Huwezi kutofautisha sana, lakini end of the time ni kitu fulani ambacho kiko tofauti. Mtu kifikiri unaweza ukaona kama jombo, lakini no, so it's not for any season, lakini kitu ambacho yani vitu ambavyo viko special kiukweli. Yeah.
Vinaitwaje hivyo viatu?
Inaitwa Avic nini?
Sawa. Gharama za maisha ya Tanzania zinajulikana.
Yes. Yes.
Unahisi wa Tanzania wataweza ku afford?
Yeah, na mimi yani
Na subiri, tukizungumzia dola 500 ni kwa Kitanzania ni
Zaidi ya milioni 1.
kama milioni 1 100,000 kama na 60 hivi nadhani kwa dola 500, yes.
okay.
Yeah. So kwa gharama za Tanzania nadhani itakuwa ngumu kwa afford, lakini mimi kwangu mimi nilivyokuwa kule nikajaribu kuweka mambo sawa kiasi kwamba kila Mtanzania aweze ku afford hili swala.
Okay, sasa kuna
Dangote, unafahamu wasanii. Tumekuwa tukitajua bei za wasanii viatu kwamba vimenunua dola 300, dola 400. Unavyoona list ya wasanii wa Kitanzania, ni kweli huwa wanavaa viatu original kama Air Jordan original kabisa. Tukiangalia Air Jordan original bei yake inasimama kwenye dola 200, dola 178. Wasanii wengi wanavaa viatu original kama ambavyo wanajitangaza ama ndo vile vile ambavyo vinapatikana pale maduka ya Kariakoo mengine?
Siwezi kusema mambo mengi, lakini katika hivyo viatu kuna viatu original alafu na copy. Alafu kwa mtu ambaye hujui viatu huwezi kufanya differentiate, lakini ukweli wa viatu vya dola 500, 600 vipo, lakini kwa wasanii wa Bongo da, yani I'm doubting kama kuna mtu anavaa kiatu cha dola 600, 700. I'm not sure. Yani sijajua, lakini
Okay, sawa. Tukiangalia msanii kama Harmonize na Diamond wana makabati ya viatu. Nafikiri hizo clip umeziona katika mitandao ya kijamii. Kwa ambacho unakijua viatu hivi ni original. Clear the air. Ni kweli pia wanavaa viatu original kama ambavyo sisi tunaamini na wanavyotuambia na kutagi bei?
ah bro, hapo no comment hapana.